Angalia pia orodha kwa maana kwamba rekodi zao nyumbani nzuri. Wameibuka wamecheza michezo sita, ushindi minne, sare miwili, hawajapoteza mchezo wote nyumbani, mabao ya kufunga takriban nane, walioruhusu manne. Ingawa pia wamekuwa ni watu wenyewe wa kupiga bao moja moja hivi, yani kama lile ambalo kama hivi ni kwa tabu ile si ndo kama ile Yanga walikuwa wanazungumzwa kwamba lakini watu wanaondoka.
Ushindi wa tabu. Moja yaani moja ni tabu, yaani kwamba ukishinda moja maana yake kama umefunga goli dakika 14 ni tabu, mpaka dakika 90 umezuia. Haijapatikana goli la kusawazisha.
Yes, kwa hiyo unaangalia hapo kwamba imekuwa ni timu ambayo na wenyewe kidogo kwenye usawa wa kutikisa nyavu mambo yamekuwa hivyo, lakini nyumbani hawajapoteza mchezo
Ni kitu kingine ambacho ni faida kwao kuelekea mchezo dhidi ya Simba.
na inapaswa kuwatisha Simba kidogo.
Ya, nafikiri pia ni alert kwa Simba kwamba namna gani wapinzani wakiwa uwanja wa nyumbani wanautumia vizuri, lakini pia rekodi haichezi. Nitarudi pale pale kwamba tayari kwa sababu ni takwimu ambazo zimepita, kwa hiyo tunataka tuone namna gani wata approach mechi nyingine. So kwenye ku approach kama watadunda kwenye ile rekodi zao sawa, lakini ikiwa tofauti maana yake rekodi imewekwa ama zinawekwa hivi vivunjwe. Kwa hiyo sitegemei sana kurifaa hapo ama sitegemei sana kuona namna gani ambavyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine Simba wakaichukulia ni negative way.
Zivunjwe.
Naamini wataichukulia katika positive, kuangalia namna gani wanaenda kubreak ile rekodi na kuongea kiuhalisia upya wa Simba inawezekana ikawa ni sehemu moja hapo ambapo mtu anaweza akawa na doubt namna gani kocha anaweza kwenda ku approach mechi ya namna hii, lakini naamini kwa level ya Al Ahli Tripoli alivyocheza pale na namna ambavyo anaweza akacheza Algeria, anapaswa kile ambacho alikionyesha pale Libya afanye mara mbili zaidi, mradi aweze kuondoka hata sio na alama moja tatu katika kiwanja cha ugenini.
Haya, sawa, hiyo ni kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, mtazamaji wa TV3 na
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.